Ofisi yetu kwa kuchangia shilingi 100,000.
Piga kelele nyingi wanangu. Wananchi tumetolewa shilingi 3,400, 500.
Mimi sapota wa Zambia nitatoa 10,000.
Piga makofi mengi.
Natoa 500 kwacha.
Ya tatu inawekwa pale, amekabidhiwa mgeni rasmi na anaweka, yaani mgeni rasmi na ambavyo anahesabu hela zao na mtihani wewe hapa, sijui utatoa shilingi.
Watu wa Simba wanajua Yanga tuna watu. Wananchi tumepata keshi shilingi 457,400. Hii ni keshi, lakini tuna ahadi ya shilingi 500,000, lakini pia tuna ahadi ya mifuko 30 ya simenti. Mwananchi yeyote ambaye anajua kuna eneo lolote wanayanga tunaweza kulipata na tukajenga ofisi yetu, ruksa, tuelete taarifa, twende tukafanye tathmini tuweze kujenga kwa pamoja.
Yanga ni timu yenye historia kubwa sana hapa Tanzania. Ilianza Yanga ndio zikaja timu nyingine. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia. Naomba kila mmoja wetu ajivunie kuwa Yanga. Wachache walikengeuka wakaenda timu nyingine, lakini najua wale nao wana Yanga ndani yake, kwa sababu sisi ndio baba. Mimi ni mwananchi sana. Mimi ni mwananchi sana.
Anataja kielektroniki kabisa, piga kelele.
Ukubwa wa Yanga, na kwa kutambua hilo, mimi ningependekeza tujenge ofisi. Ni vyema kujenga ofisi yetu kama Yanga tukawa tuna ofisi, kwa sababu ukiwa na ofisi tunaweza kufungua hata duka letu pale, baadhi ya vifaa tukawa tunapata pale, kwa sababu mwenyekiti amelizungumzia hilo kwamba kuna uwezekano wa kupata vifaa vya Yanga kwa free duty kutoka Dar es Salaam, akienda na kadi yeye kama mwenyekiti, vifaa vile akichukua akileta Tunduma hapa tutanunua kwa bei nafuu kuliko tunakuja kuuziwa jezi zingine feki au zinachelewa kutufikia sisi wanachama. Hivyo basi, kwa sababu nadhani kujenga ni muhimu zaidi, kwa niaba ya mgeni rasmi ambaye ni RTO mkoa wa Songwe, kwa kuliona umuhimu wake, ili yeye binafsi ameamua kuchangia mifuko 20 ya sementi, lakini hakuishia hapo. Amesema atatoa shilingi 500,000 keshi. Ni ahadi ya mgeni rasmi, lakini na mimi licha ya kumwakilisha mgeni rasmi, mimi nitatoa mifuko 10 ya sementi. Watu wa mchezo mchezo, niwatake wananchi na wapenzi wa klabu ya Yanga Tunduma kudumisha amani, upendo na mshikamano, kwa sababu pasipokuwa na hivyo hatuwezi tukafikia yale malengo tunayokubaliana hapa. Tunayaongea haya, lakini tunatakiwa tuyapeleke kwenye vitendo, tufanye. Kila mmoja wetu aguswe kwa namna yake kwa lengo la kuichangia klabu. Tuliofika hapa tufikishe ujumbe, kila mmoja wetu kwa namna atavyoguswa na upenzi wa klabu yake achangie ili tupate ofisi. Naamini tukiamua tunaweza, hatuwezi kushindwa. Basi itakuwa vizuri sana kama tunaanza leo leo. Tunatakiwa kumwagilia moyo, tufurahie ubingwa wetu.
Hatuna stress, piga kinywaji sana, moyo uelee.
Tawi letu la Yanga lilianzishwa mwaka 2013 likiwa na wanachama 57 wenye kadi, na mpaka sasa tuna wanachama wasiopungua 171 na tuna vijiwe vilivyokamilika. Ipo na mafanikio, hapakosi changamoto. Hatuna ofisi ya tawi ambayo ingeweza kutukutanisha kirahisi pamoja na utunzaji wa nyaraka za ofisi.
Tuna malengo mawili matatu kwa ajili ya tawi la Tunduma. Lengo la kwanza ni kuboresha matawi yote ya Tunduma, kuyaweka yawe ya kisasa zaidi. Lakini lengo la pili, kuhakikisha tunapata wapenzi, washabiki na wanachama. Kwenye mfumo huu kuna watu wanachanganya, kuna wapenzi, kuna washabiki na kuna wanachama. Mwanachama ndio yule umejisajili kwa 29,000. Tunakuja kwenye mfumo wa mpenzi, lakini baadaye tunakuja kwenye mfumo wa mshabiki. Kwa kila mmoja atakuwa ni mwananchi kupitia kipengele wanachama, mpenzi au mshabiki. Kwa hiyo kama wewe hauna 29,000 usijione mnyonge, itakuja kadi yako ambayo utalipa shilingi 8,000 na itakuja kadi yako ambayo utalipa shilingi 12,000.
Furaha kubwa sana ya hili lililofanyika leo. Kama mwenyekiti Momba, tumefanya sherehe yetu ya ubingwa kwa ajili ya kuwaonyesha wananchi wa Momba kwamba ule ubingwa mara 28 ulipatikana kwa jitihada za wachezaji, viongozi, makocha na benchi zima la ufundi. Hii furaha naamini itaendelea zaidi na zaidi na kwa muda wote ambao timu inaendelea kujengwa na rais wetu Engineer Hersi. Naamini kwamba kutokana na timu yetu kufanya vizuri, hii imesababisha hata nchi jirani, na sio nchi jirani tu, hata nchi za huko Afrika zimeweza kuona kwamba Yanga inafanya nini. Unajua mpira una mapenzi, unampenda mtu kutokana na football yake anayocheza. Kwa hiyo Wazambia hao waliokuja kusupport sisi ni kwamba wameona timu ya Yanga inacheza kwa kiasi gani, timu ya Yanga inafanya vizuri kiasi gani, na sisi tumewakaribisha kama ndugu zetu, majirani zetu kutoka Zambia. Naamini sio wa Zambia sasa, watakuja wa Kongo, watakuja wa South Africa, wote wataipenda Yanga.
Viongozi wote wa tawi la Tunduma, tuna haja ya kujipongeza kwa mikakati mizito Tanzania nzima tulivyokuwa tumejipanga.
Tunduma pia tunamshukuru Mungu, tumepata nafasi ya kufurahi, kusherehekea ubingwa. Kwa kweli ni nafasi ambayo ni nzuri zaidi. Sisi wa Yanga Tunduma nasema tunataka makombe mengi, makombe mengi kwa uongozi mpya ambao uko saizi.
Tunaishukuru Yanga imekuwa kubwa, imetanuka, imekuwa pana zaidi. Pia tunaona Yanga imeenda mpaka Zambia, tulikuwa na wenyeji wetu, majirani zetu kutoka Zambia.
Wa Yanga walituletea barua kuwa tushiriki pamoja. Utaratibu kama huu ni mzuri zaidi kwa sababu ugomvi wetu sisi uko ndani ya dakika 90 na baada ya hapo maisha mengine yanaendelea. Asanteni sana wanayanga almaarufu kama wananchi. Tunashukuru sana kwa kutambua uwepo wa tawi la Simba Tunduma. Nafikiri sisi imekuwa desturi yetu, hata tulivyokuwa na sherehe yetu tuliwaalika viongozi wa Yanga walikuja. Wana Simba nashukuru sana kwa kuwatambua.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi.
Na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.